Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na mada ya albaitul mar'a, nyumba ni mwanamke. Hii mithali ndugu zangu katika imani ni mithali ambayo ipo hai, kwamba nyumba ni mwanamke. Mwanamke akiwa mwema, kwa kweli nyumba itapendwa na watu, watu watajazana katika nyumba yako. Lakini ikiwa bilaksi, kinyume chake, mwanamke si mwema, mwanamke ni mchoyo, mwanamke ni mroho, mwanamke ana roho mbaya, mwanamke hataki wageni, mwanamke ni wa kujiona ananata, watu wataikimbia nyumba. Hata ndugu wa damu, hata ndugu wa damu hawatofika. Sasa hii ni heshima ambayo amepewa mwanamke, kwamba nyumba ni mwanamke. Ndugu zangu katika imani, tunashuhudia katika maisha yetu ya kila siku, na kila mmoja huenda akawa na mfano. Baadhi ya nyumba zinapigiwa mfano kwa sababu ya mwanamke, si mwanamume. Mara nyingi ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke muda mrefu yupo nyumbani pale, baba ametoka ameenda kutafuta riziki. Kuna wengine wanakwenda, wanatoka nyumbani baada ya alfajiri, anarudi jioni usiku baada ya isha, amechoka. Na kuna wengine wanatoka asubuhi wanarudi mchana, wanakula, wakimaliza kula wanarudi kazini tena, baadaye wanarudi nyumbani. Na kuna wale ambao wanafanya kazi nje ya miji yao, nje ya wilaya anayoishi, nje ya mkoa anayoishi, nje ya nchi anayoishi. Anafanya kazi, anakaa miezi kadhaa, wakati mwingine kuna mtu anakaa mwaka, miaka miwili ndio anarudi nyumbani. Sasa wewe mwanamume utapewa sifa kwa kupitia mke. Watu watasema kwa kweli fulani amejaaliwa, fulani kapata mke, mama fulani alhamdulillah, Allah atampa kila la kheri yule mama yule. Yani ana tabia za ajabu, tabia za ajabu. Yani hapa mtaani sijui nani ana mfano wa tabia kama zile. Kwa kweli ni mama ambaye hajioni, ni mama ambaye ana tabia nzuri, si mchoyo, si mroho. Yani ukifika kwake hakubali utoke bila kupata chochote, kuuma riziki hakubali. Ndio akasema kwamba albaitul mar'a, nyumba ni mwanamke. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea ni muttafaqun alayhi, kaipokea al-Imam al-Bukhari vile vile al-Imam Muslim. Anasema Ibn Abbas, Ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam akisema ya kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi Warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Hapa ndio kwenye mahalu shahid. Wa mas'ulun an ra'iyatiha wal khadim ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, ya kwamba kullukum ra'i, nyote ni wachunga, kila mtu ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga, lazima aulizwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihadithia kwamba hadithi ambayo ni sahihi maarufu, ameingia mwanamke katika moto wa Jahannama katika Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala amemuingiza katika moto kwa sababu gani? Kwa sababu ya paka. Alikuwa na paka, yule mwanamke akaifunganiana ndani ile paka, akafunga mlango, mwanamke akatoka, kaenda kwenye shughuli zake. Hakuipa chakula ile paka, hata maji ya kunywa, au yule mwanamke kuipa nafasi ile paka iwe huru, iwe inatafuta tafuta japo vidudu itakula. Yule mwanamke hakufanya hivyo, ile paka ikafa. Kaua nafsi bila haki, naingizwa katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya paka. Mnyama paka, sababu ya kuingia motoni. Ikiwa huyo mwanamke ni sababu ya kuua paka, kaingizwa motoni, itakuwaje mwanadamu akimuua mwanadamu mwenzake? Itakuwa ni hatari. Na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, kaitaja al-Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin, kuhusiana na watoto wa Nabiullahi Adamu alaihi salam. Mmoja kamuua mwenzake, Qabil wa Habil. Mkubwa akamuua mdogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala kisa likitaja katika surati Al-Maida kuanzia 27 na kuteremka. Sasa mkubwa akamwambia mdogo ya kwamba la aktulannaka, wallahi nitakuua wewe. Sasa mdogo anajiuliza, nimefanya kosa gani ili kaka aniahidi kuniua? Kisa ni kirefu, wametoa sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala akakubali sadaka ya mdogo, hakukubali sadaka ya mkubwa. Mkubwa akawa ananongwa, roho ya korosho, roho ya kwa nini, kwa nini. Hii ni sifa mbaya sana. Kwa nini mwanamke anakuwa na roho ya ajabu ajabu? Kwa nini mtoto wa fulani kaolewa? Kwa nini kaolewa kabla ya mtoto wangu? Sikubali. Roho ya kwa nini ni mbaya. Kwa nini? Acha. Mkubwa hakukubaliwa sadaka yake, mdogo amekubaliwa sadaka yake. Mkubwa akawa ananongwa, akamwambia mdogo wake ya kwamba la aktulannaka, wallahi nitakuua, kuna siku nitakuua. Na kweli mdogo amejipumzisha, mkubwa akachukua jiwe akampiga nalo kichwani. Ameshampiga sasa, hajui atafanya nini. Ndiyo mwanadamu wa kwanza kuuawa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma kunguru wawili, vibombobombo wawili, wakapigana mbele ya yule mkubwa anaangalia. Kibombobombo kimoja, kunguru mmoja akamuua mwenzake, alafu akachimba na mdomo wake shimo, akamsukuma mwenzake, akafunika na mchanga. Mwanadamu akajua namna ya kuzika. Yule mkubwa akachimba, ndio tunaita kaburi, akamweka ndugu yake akamfunika. Sasa angalia alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila nafsi itakayouawa hapa duniani dhulma kwa dhulma, bila kosa, yule mtoto wa kwanza wa Nabii Adamu alaihi salam anapata madhambi. Sasa hebu angalia watu namna wanavyouawa duniani.
Nchi mbalimbali, kila mmoja anafahamu, anasikia kwenye taarifa za habari, anasoma kwenye magazeti, watu fulani wameuawa, fulani kachinjwa bila kosa. Mtoto mmoja wa Nabii Adam alayhi salam aliyemuua mwenzake, na yeye anapata fungu lake la madhambi. Kwa sababu gani? Liannahu awwalu man sanna alqatla, ndiyo mtu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuanzisha kuua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hasara ya mtu kuanzisha jambo baya, jambo baya. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Sasa kama yule mwanamke wa Bani Israili alivyomtesa yule paka, paka akafa akaingizwa motoni. Huyu mtoto wa Nabii Adam alayhi salam ameua, ikawa ni sababu ya kupata madhambi, na madhambi yanaendelea mpaka siku ya Kiyama. Vile vile kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Una kuku nyumbani, umefuga kuku, umefuga bata, unawatendea haki, unawapa vyakula, unawapa maji, unawaangalia, mvua ikinyesha hawarowani. Kama umewapuuza tu, umewapuuzia, haujali, utaulizwa, utaulizwa. Kwa hiyo ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtaja imam, kiongozi. Kiongozi ni mchunga na ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Je, kakipa haki yake? Al-imam, raisi, we unawaongoza watu, watu wote wapo chini yako, kila mmoja unampa haki yake ipasavyo. Baadhi ya maraisi Allah tabaraka wa taala waongoze, akiumwa na kichwa tu, kichwa kikigonga, anaenda kutibiwa Ulaya. Alikuwa labda anajikata kucha, akajikata kidogo tu akajichana, anaenda Ulaya, ndio anaenda kumweka dawa kumtibu. Anakaa mwezi kule, anauguza donda ambalo amelipata kwa sababu ya kujikata na wembe. Alikuwa anakata kucha. Kuna watu ambao ni raia wako wanakosa hata ngapi ya kununua vidonge. Imam msikitini, unawafundisha watu dini katika msikiti unaoongoza. Watu wanajua kuswali, watu wanajua namna ya kutawadha. Je, umewafungulia mlango wa maswali? Mwenye swali aulizi wakati wowote. Imam, umetoa namba yako, umetoa namba yako kwa maamuma kwamba mwenye shida ya swali la dini wakati wowote, ni mchana ni usiku, akupigie simu, akutumie message, upo tayari? Imam, na ataulizwa na Allah kwa kile alichokichunga. Wewe ni mwalimu, ni mwalimu madrasa, ni mwalimu shule, unatekeleza haki ya kufundisha au unapata mshahara wa bure tu? Utaulizwa. Arajul, mwanamume, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, una haki ya kuchunguza nyumba yako, kuijua namna ilivyo. Baba, unalala, unaingia ndani usiku, unalala, haujui je watoto wamekamilika. Unalala hujui binti yako yuko wapi hadi saa hizi, wala huulizi. Na ukiulizwa, mama mzazi anakuambia maneno ya ajabu. Baba anamuuliza mke wake, mbona fulani simuoni? Anasema yeye ametoka kidogo. Haya mimi naenda kulala. Subhanallah. Mtoto wa kike anaingia saa 4 usiku, 5 usiku, 6 usiku. Mama unaamka unaenda kumfungulia mlango. Mtoto amekuja na mkate, amekuja na sukari, amekuja na mboga, hana kazi, unaridhika. Sema alhamdulillah, Allah akuzidishie mwanangu, akupe akili kama hiyo hiyo, usiwe rofa kama dada yako fulani. La ilaha illa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati An-Nur ya kwamba wala tukrihu fatayatikum ala albigha, mama wazazi msiwalazimishi watoto kafanye kazi ya umalaya, kazi ya ukahaba, kazi ya kujiuza. Litabtaghu aradha alhayati dunia, ili mpate chochote katika maisha ya dunia. Acheni hiyo tabia. Hata inafikia mzazi wa kiume, mtoto wako, binti yako yupo na simu, wala hujui ile simu ameitoa wapi. Ukiishika tunaiona, alhamdulillah, mwanangu na simu nzuri. Zinauzwa bei gani hizi? Kwambia baba hizi ni bei kali, kwenye 900,000 huko. Hongera mwanangu, hongera. Unatoka. Aona 1000 hapo mwanangu ya kahawa, baba ipo, anakupa 1000, unaenda kwenye kahawa. Hujui simu kahongwa na nani. Ndio malezi hayo. Na mama unajua siri lakini unakaa kimya. Albaitul mar'a, nyumba ni mwanamke. Mwanamke ndio anajua siri za ndani namna zilivyo. Watoto wanaharibika kwa sababu ya mama, kwa sababu ya mama. Wakati mwingine roho ya huruma inazidi mpaka inaharibu. Baba ni masulu, utaulizwa na Allah tabaraka wa taala namna gani ulivyochunga nyumba yako. Angalia Maryam alaiha salam alipokuwa analelewa kwa Zakaria. Maryam yupo na chumba chake. Nabiullahi Zakaria alaihi salam akiingia mle ndani anakuta kuna vyakula, kuna vitu ambavyo yeye kama mlezi hajavinunua. Anashtuka, huyu ni mtoto wa kike kisha baleghe, hivi anavitoa wapi? Anauliza, ya Maryam anna laki hadha. Maryam, hivi vimetoka wapi hivi? Muulize mtoto wako, hii simu umeitoa wapi? Niambie, nani kakupa hii simu? Yaani kama hunambii, kwanza unaishika ile simu, nani kakupa hii simu? Imekuwaje kuwaje? Tangu lini? Nani? Niambie. Lakini mama anakaa kimya, mama hasemi. Mtoto amepewa mimba, mama anakaa kimya, anakaa kimya, anajua kila kitu. Anamficha baba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mtoto anahama anaenda kwa bibi yake, mtoto anahama anasafirishwa, unasikia fulani kajifungua, baba hana taarifa. Walmar'atu ra'iya, mwanamke ni mchungaji. Mwanamke ni mchunga fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake. Mama ni mchunga, mama ni mchungaji katika nyumba ya baba, katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ula an ra'iyatiha, na ataulizwa. Baba anatoka anaenda kutafuta, amebaki mwanamke. Angalia nyumba. Vile vile mfanyakazi ni mchungaji katika mali ya bwana wake, katika mali ya bosi wake, ataulizwa. Baadhi ya wafanyakazi Allah tabaraka wa taala waongoze, yani anafanya kazi sehemu miezi mitatu na yeye anafungua duka, anaiba sana. Utaulizwa na Allah tabaraka wa taala. Marupurupu yamekuwa mengi, haifai. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwamba fakullukum ra'in wa mas'ulu an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mtu ataulizwa juu ya kile alichokichunga, namna gani amekichunga. Mwanamke wa Kiislamu ndani ya nyumba yako muda wote wewe ni kuangalia picha tu, kuangalia picha. Unamwambia mtoto wako nenda ukamwamshe dada yako, ile picha imeanza. Subhanallah. Channel za mawaidha usimwambii, huna habari nazo kabisa. Dini hujui, washindwa hata kusikiliza mawaidha. Mwanamke wa Kiislamu.
Ukimaliza kuangalia picha upo kwenye karata mnacheza. Nimekuoa, umenioa, nitakuchumbia, nini, ndio maneno yanayosema. Umbea, umbea. Mpaka watoto wanamrithi mama yao. Mpaka inafikia watu majirani, mbona kaka toto kameanza umbea na mapema, kameanza uongo na mapema kama mama yake vile. Vikundi, vikundi, vikundi. Mama wa Kiislamu unaingia kwenye vikundi, kila wiki unapeleka kiasi fulani, hali ya kuwa huna kazi ya kukuingizia pesa. Pesa unazitoa wapi? Unaanza wizi. Ndio ile mume akipumzika, unaenda kwenye mifuko ya shati, unaangalia kama kuna hela kwenye mifuko ya kanzu, mifuko ya suruali. Ndio ile mwanamke anachachamaa, anataka yeye au anaenda kuemea sokoni nini, anapunguza punguza apate vya kulipa kule. Kweli pesa ya kulipa kwenye vikoba unaitoa wapi na huna kazi? Watoto wanakuona namna ulivyo, watoto wataiga hiyo tabia chafu. Ndugu zangu katika imani, albaitul mar'a, nyumba ni mwanamke. Mwanamke atakiwa awe katika nyumba yake na tabia nzuri, tabia nzuri. Mwanamke atakiwa atulie nyumbani kwake, sio mara umemkuta mtaa huu, mara ukizunguka huku unamkuta mtaa mwingine, mara ukienda sokoni unamkuta iko na zurura zurura tu. Mama fulani unaenda wapi? Ah, sina kazi, nipo natembea tembea tu. Umekuwa mwehu. Haifai ndugu zangu katika imani. Itakiwa mwanamke ajitambue, kaa nyumbani, angalia nyumba yako, angalia watoto. Nyumba imekuwa chafu chafu, yaani utafikiri mwanamke ni mwehu, hasafishi nyumba. Mpaka anakuja mama fulani, mbona unakaa katika nyumba chafu hivi? Eti utajijua. Subhanallah. Kwenda huko chooni ndio sisemi, kwenda kwenye vyumba vingine ndio sisemi. Chumba chake mwenyewe anashindwa kutandika, mpaka unakuta vijiko vipo juu ya television, vijiko, masahani mengine, mabakuli hapo chini ya kitanda, viatu vipo juu ya meza. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wakina mama watulie katika majumba yao. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wanawake waache athari katika maisha ya dunia. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.